Victor. Haleluya. Nikifika hapa unajua Victor kwa sababu tulikuwepo akina wanne. Sasa kwa sababu tulikuwa akina Emmanuel wanne, kila mtu akabeba la pili. Kuna ndugu yangu Emmanuel Mlema. Victor. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa kweli kwa kufika kwenye madhabahu hii. Kwa sababu hii madhabahu ndio iliyonilea. Haleluya. Hii madhabahu ndio iliyonilea. Ukiona naimba wimba nimeanzia kwenye madhabahu hii. Haleluya. Na nafikiri na huduma nimeanzia kwenye madhabahu hii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikiwa hapa, na ndio maana nikasema sikukuu ya leo siendi sehemu yoyote, ila naenda kwa Baba kama wengine wanavyoendaka kwa Baba kula, na mimi naenda wapi? Kwa Baba. Leo naenda kushinda kwa Baba. Haleluya. Yaani ninayo furaha ambayo haielezeki, na kwa sababu nimewakuta wako vizuri, yaani najisikia furaha kabisa. Sikutaka kutoa taarifa kwamba nitakuja, lakini imekuwa ni surprise. Nikasema kwa sababu ni wazee wangu, hata nikiwa surprise hawana shida. Haleluya jamani. Namshukuru Mungu, wakati nimeondoka hapa nilielekea Arusha mara ya mwisho, nikaenda Iringa kwa ajili ya ndoa, na nafikiri huyu mama mlimuona, sio mgeni machoni penu. Nilimkabidhi mama hapa leo kipindi fulani, nikamwambia nenda pale kwa mama ukajitambulishe, useme mimi ni fulani bin fulani, na kweli alifanya hivyo. Haleluya. Yaani sio mgeni sana machoni penu. Kwa hiyo Mungu akatubariki, tukaenda Iringa tukafunga ndoa, na tunashukuru Mungu tumefanikiwa, tumepata watoto wawili. Yule pale ndio kijana wetu wa kwanza anaitwa Junior, na wa pili huyu hapa anaitwa Light, mtundu kweli kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kweli. Najua ni maombi kwa sababu mlikuwa mnatuombea, kwa sababu wakati tunasema tunaenda kwenye ndoa tuliowaambia. Kwa hiyo najua ni maombi yenu ndio yamefanya hata tumepata na watoto hapa. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na kwa kweli tunawapenda sana. Tumejisikia furaha kuwepo pamoja na ninyi, na namshukuru Mungu kwa sababu amenipa huduma. Natumika pale Goba, sehemu moja inaitwa Kabedui. Haleluya. Mungu alinipa huduma. Wanasema kuna wakati mwingine bila kutarajia, yaani ilikuwa ni bila kutarajia, lakini nikajua huu ni wakati wa Bwana umefika na mimi niinuke. Haleluya. Unajua wakati wa Mungu ukifika, kuna mmoja anashuka chini alafu mwingine anapanda juu, kama ilivyokuwa kwa Daudi na Sauli. Mungu anamshusha Sauli alafu anampandisha nani? Daudi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, niko mahali pale natumika vizuri kabisa, na nilisema jamani, Krismasi hii hakuna ibada. Kuna sehemu ninaenda, sijawaambia naenda wapi, ila kuna sehemu naenda, na ndio hii hapa nimekuja. Lakini kile kitabu cha Waebrania 10:1 anasema, nisomee mtu wangu. Waebrania 10:1.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Kwanza.
Nitasoma.
Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Amen. Tumeuelewa huo mstari jamani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, alafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Huu mstari huwa natembea nao kwa sababu umenipa mafanikio. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika, yaani kile kitu hujakishika mkononi, haujakiona bado, lakini unakuwa na uhakika nacho kwamba kinakuja.
Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Hata vile ambavyo havijaonekana kwenye ulimwengu huu wa macho, kwenye ulimwengu wa roho vishathibitika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ulimwengu wa roho tayari limeshaumbika, ila sisi tunakuchuchumilia. Tunaenda taratibu, imani yetu tunajua kabisa kile ni cha kwetu, naenda kukichukua. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipofika Dar es Salaam, wakati nipo Iringa, baba nililowea. Napoteza muda kidogo, lakini hapa ni nyumbani. Nilipoenda nyumbani nililowea. Unajua kulowea? Jamani, tunajua kulowea? Nilisema naenda alafu lakini nilipofika kule nikalowea, sina pesa ya kurudia mjini. Nilikuwa nakaa hapa Tegeta, wapi? Kimalabi. Ndipo nilipokuwa nakaa wakati tunasali pale. Sasa nikarudisha chumba kwa mwenye nyumba. Bwana, ile chumba nimeshindwa kulipia. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeshindwa kulipia baba chumba chako hicho. Nikaja siku moja, nakumbuka ilikuwa ni hapa. Nikaja nikawasalimia, nikarudi wapi? Iringa. Nimebeba na vyombo vyangu kwenda wapi? Iringa. Nikasema maisha ni wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Napokuambia kwa habari ya imani, nataka nikupe ushuhuda kidogo kwa habari ya imani. Nilipofika kule nikapata mtoto huyu Junior. Huku nilipokuwa nakaa Dar es Salaam, nilikuwa nakaa na kaka yangu. Yeye alienda wapi? Kijijini akaoa, na yeye alisema atarudi, lakini hakurudi. Yeye mwenzangu akawa na watoto mbili. Nikamuuliza, kaka, tunaenda mjini hatuendi? Akasema tunaenda mdogo wangu, usiwazi. Watoto wawili. Akapiga tena watatu. Akasema safari hapa hakuna. Lakini sasa hapa kijijini unapoteza muda. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia kwa nini unapoteza muda? Akasema wewe una huduma huko kijijini utachelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ulicho nacho ni kikubwa, huko kijijini hakiwezi kufanya kazi. Akasema wewe baba, wewe ni nabii hata kama hujaokoka. Neno lako nalichukua. Nikaingia kwenye maombi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Naomba nirudi wapi? Narudije Dar es Salaam? Na kila kitu hakipo. Halafu tayari nishakuwa na watoto ujue. Ukiwa na watoto hivi safari ya kuja Dar inakuwa rahisi. Halafu 50,000 kuipata ya nauli ni kazi. Tunabeba mkaa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ubebe mkaa ndio upate 50,000. Unaipata ni mkaa wenyewe debe 500 gunia. Kwa hiyo unakuta afu nilivyo mfupi basi nikaongezeka ufupi mara mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndani yangu imani ilikuwa na uhakika, na uhakika kwamba nitarudi wapi? Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo kwamba ipo siku Mungu aliyesema utampa Ibrahimu watoto na mimi utanipa. Siku moja nikawa nimeenda studio kurekodi, narudi nyumbani, mtu mmoja akanipigia simu. Halo, uko wapi? Nikamwambia nipo huku kijijini, bado sijarudi mjini. Akanambia acha hivyo bwana. Shida nini? Wakati huo nishaomba kwamba Mungu fanya muujiza, kwa sababu nauli sina, nitaondokaje na watoto? Fanya tu nini? Yaani nikawa nasubiri muujiza. Yule bwana akasema nakupa nauli 50,000. Utoke huko uliko, yuko huko Dar es Salaam. Utoke huko uliko uje huku mjini. Nikamwambia nitafikia wapi na sina pa kufikia. Akanambia wewe njoo. Muona sio mgeni machoni penu. Nilimkabidhi mama hapa leo kipindi fulani, nikamwambia nenda pale kwa mama ukajitambulishe, useme mimi ni fulani bin fulani, na kweli alifanya hivyo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Amina. Kwa baadhi ya watu walio wengi wananijua. Amina. Wanakaa pale kwa Mzee Ligato. Bwana Yesu asifiwe. Kule ambapo tulikuwa tunaweka viti vyetu. Haleluya. Amina. Namshukuru Mungu kwa majina ambayo wanifahamu, naitwa Maria Emmanuel. Victory Mungu. Haleluya. Amen. Nashukuru sana, nawapenda.
Nimefurahi sana kuja nyumbani. Haleluya. Maana uchumba wetu wa kwanza kabisa ulitangazwa hapa kwenye madhabahu hii. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana.
Amenibadilisha jina, amenibadilisha, amenibadilisha jina, amenipa jina jipya,